Katika video hii nitakuonyesha ni jinsi gani unaweza ukatumia effect ya 3D ndani ya Adobe Illustrator. Kwa hiyo kama nilivyoeleza hapo awali kwamba siku ya leo nitaonyesha ni jinsi gani unaweza kutumia software ya Adobe Illustrator. Katika sehemu ya effect kuna kitu kinaitwa 3D. Tunaweza tukaitumia katika kudesign vitu vyenye muonekano wa 3D. Kwa hiyo kama nilivyofundisha katika Adobe Photoshop, na hii nayo nitafundisha tu basic, sitaingia ndani zaidi. Kwa hiyo kitu cha kwanza tutaenda kwenye file, tutaweka new project, tutaenda kwenye print, tutaenda kwenye web, tutaweka hivi, tutaweka okay. Baada hapo kitu unachotakiwa kukifanya ni kwamba kwanza unaweza ukatengeneza duara lako kama hivi, umeona, ukaenda ukaweka rangi labda hii. Ili tufanye kitu cha 3D lazima tuligawe katikati. After enda kwenye align, tutaweka center. Baada ya kwenda center, tutaenda object, tutaenda path, divide object below. Kwa utadelete kipande kimoja labda hiki. Ukiselect huyu, utaenda sehemu ya effect, utaenda 3D, utaenda revolve. Ukienda kwenye revolve utaweka preview. Ukisha preview utaona kitu kama hiki. Lakini sisi hatutaki hivi tu, tunataka vitu kama hivi. Umeona? Kwa hiyo hata kama sio hivi basi unaweza ukaweka hivi, ni vyovyote, lakini ni hivi jinsi tu vitu vinavyoenda kutengeneza katika 3D. Unaweza ukasogeza mwanga uende wapi kama hivi, ukae wapi, vitu kama hivyo. Unaweza pia ukalizungusha dude lako likaa hivi, ukaenda kwenye offset, umeona vitu kama hivi, umeona vitu kama hivyo. Kuna shading diffuse na kuna shading plastic na kuna wireframe na kuna no shading, lakini tunapenda kutumia plastic, umeona. Na kuna custom color na kuna none na kuna black kama hivyo unavyoweza kuona. Kuna rotation za aina tofauti tofauti, unaweza ukanani, lakini unaweza ukarotate mwenyewe kama hivyo. Kwa hiyo ni mfano tu wa unaweza ukafanya vitu vya 3D, lakini ningependa nifanye kitu ambacho cha kueleweka zaidi, ambapo nitaenda kwenye effect, nitasema 3D, nitaenda revolve, nitatoa kwenye left edge, nitaweka right edge, nita preview, itakuwa kitu kama hivi. Baada hapo nitaweka okay. Baada ya kuweka okay, nitachora vibox vidogo vidogo kama hivi, kama hivi. Nitaweka rangi nyeusi, nitashikilia control na alt, nitashusha chini kama hivi, umeona? No, nitashikilia control na alt, nitashusha kama hivi, nitabonyeza control D kama hivyo. Nitaenda kwenye align, nitachagua hapa hivi, nitabonyeza control V, control C, control V, nitaweka pembeni. Baada hapo nitamselect huyu, nitaenda kwenye sehemu ya shape, nitaenda kwenye shape wa symbol, nitaibeba kama ilivyo, nitaipachika hapa symbol kama hivyo, nitasema lines. Kwa hiyo itakuwa imekaa kwenye list ya lines. Nitakliki kwenye 3D ili dude, nitaenda kwenye appearance, nitakliki kwenye 3D revolve, nitaweka preview, nitaipeleka huku. Nitaenda kwenye map art. Nikienda kwenye map art, kwenye texture hapa nitachagua, nitaweka lines kama hivyo unavyoweza kuona. Kwa hiyo line zetu unaweza ukaona zinabidi zifiti ile box. Kwa hiyo baada ya kutanua kama hivi, badala yake bonyeza scale to fit. Baada ya kuweka scale to fit, umeona, Tunaweza tukaweka invisible geometry. Kwa hiyo nikaweka okay, na hapa nikaweka okay. Baada hapo unaweza ukaenda object, expand appearance, umeona, uka select huyu ukasema ungroup, ka ungroup tena. Kwa utakuwa na vitu viwili, huyu na huyu, umeona. Lakini kabla tuja expand appearance, tuende kwenye 3D revolve, kwenye map art, scale to fit, rotate kama hivi. Then map option nitasema invisible, nitaweka okay, itakuwa hivyo, nitaweka okay tena. Kwa baada hapo itakuwa na kitu kama hiki, nitaenda object, expand appearance. Baada hapo nitaenda ungroup, ungroup tena. Kwa hiyo nitakuwa na vitu viwili, kuna huyu na huyu. Kwa hiyo ifanye kiwe kitu cha 3D zaidi, huyu wa chini nitaenda kwenye color, mfano nitaweka labda rangi hii hapa, alafu huyu wa juu na huyu nitaweka rangi hii, alafu huyu nitaenda nitaweka rangi labda hii. Kwa baada hapo unaweza ukarudishia kama vilivyo, umeona, ukaweka kama hivi, unaona, kama hivi. Unaweza kubadilisha rangi kama hivi, umeona kwamba ni duara mfano la 3D. Lakini kama hutaki hivyo unaweza ukatoa tu ukachukua duara hili kama hivyo, unaona kama hivyo, au ukaona vile imekuwa complicated, ukaweka labda hivi kama hivyo labda. Okay, expand the appearance ungroup, ungroup tena, ungroup tena, umeona kama hivi. Kwa hiyo unaweza ukaenda ukasema huyu labda iwe rangi hii, ukapata maduara mawili ambayo yenye mfumo wa mfano wa 3D, au ukaenda ukachukua huyu ukaenda ukaweka huyu hivi, umeona, ukaweka pamoja kama hivi, umeona, umeona kama hivyo. Kwa ukienda kwenye sehemu ya layer unakuwa na layer, una huyu, kwa inakuwa rahisi kubadilisha rangi, mfano hivyo, ukaenda kwa huyu, umeona kama hivyo. Kwa hiyo kuna mbinu nyingi sana za kutumia katika kufanya kitu kionekane katika mfumo wa 3D ndani ya Adobe Illustrator. Kwa hiyo na matumaini yangu mmependa tutorial hii. Usisahau kusubscribe na tukutane tena wakati mwingine.